Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuwe sote tuzungumze ya kimichezo siku hii ya leo Oktoba 29 ya mwaka 2023. Klabu ya Wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi, huku ikiongozwa na mtendaji mkuu wa klabu hiyo ya Simba Iman Kajula, leo alizungumza na Ink Media kuhusiana na taarifa zinazozagaa huko mitandaoni, huku zikitapakaa kuelekea kusemwa kwa kiungo mshambuliaji wa klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba Moses Phiri Jenerali mzee wa Saruti, kwa maana kwamba anahitajika kuondoka klabuni hapo, ama baadhi ya vilabu nchini Tanzania vimeshaanza kumsumbua meneja wake Moses Phiri au wakala wake Moses Phiri kuhusiana na kumpa ofa nono kwenda kuitumikia klabu hizo. Iman Kajula amezungumza na Ink Media kuhusiana na taarifa hizo sio za kweli, bali Moses Phiri bado ataendelea kuitumikia klabu ya Simba, hususan bado ana mkataba wa muda mrefu kwenye viunga hivyo vya wana Msimbazi. Moses Phiri siku za hivi karibuni kumekuwa na sintofahamu, wengi walikuwa wanajiuliza kwa nini Moses Phiri hawezi kuingizwa ama kuanza first 11 kwa kipindi hiki cha siku za karibuni, huku lawama na ndelemo zikiendelea kumwandama kocha mkuu wa kikosi hiko Robertinho Oliveira kuhusiana na kashfa za hapa na pale kuto kumchezesha Moses Phiri. Siku ya jana Moses Phiri aliweza kuifungia goli la kuongoza katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara raundi ya 6 kwa upande wa Simba. Moses Phiri aliweza kuifungia goli dakika ya 84 katika mchezo huo dhidi ya EF Wana Mbogo Maji kutoka kule mkoani Mbeya, huku Iman Kajula akieleza na kuzungumza na Ink Media wale ambao waliokuwa na tamaa na huku akijipa moyo huenda ikawa wakampata au wakaipata saini ya Moses Phiri, basi hizo ndoto wasifute haraka iwezekanavyo. Moses Phiri kwa hivi sasa bado anaendelea kuitumikia Simba na bado ataendelea kuitumikia Simba huku akiwa na furaha na ndelemo, huku akichezea klabu yenye historia kubwa barani Afrika. Wale ambao wanaosema skendo za kusema kwamba Moses Phiri hana furaha kwenye kikosi cha Simba, hizo taarifa sio za kweli.
Ni miongoni mwa klabu ambayo nambari 1 kwa ubora barani Afrika. Rais wa shirikisho barani Afrika Patrice Motsepe ameipongeza klabu ya Simba kwa hatua ambayo walioweza kuifikia na kushiriki michuano ya African Football League.
Iman Kajula amezungumza na Ink Media kuhusiana na wale ambao wanaobeza kuhusiana na Moses Phiri kuondoka katika viunga hivyo vya wana Msimbazi.
Kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, klabu ya Simba imekuwa ingia toka ingia toka kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika.
Kikosi cha Simba siku za hivi karibuni zimeingia katika mchezo wa African Football League baada ya kushiriki michuano hiyo mikubwa barani Afrika kwa mara ya kwanza, Wekundu wa Msimbazi wakiipeperusha bendera ya Tanzania, huku wakiipeperusha bendera ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Imekuwa na mfululizo wa kushiriki hatua ya makundi barani Afrika na huku ikiishia nafasi ya robo fainali.
Msimu unaofuata wa 2024 utaratibu utaendelea kuingiza vilabu vingi kwelikweli katika michuano hiyo ya African Football League.
FIFA pamoja na CAF wameitazama klabu ya Simba kwa mapana zaidi kana na ubora wa klabu ya Simba. Tumefurahishwa sana pokezi ya washabiki na wapenzi wa soka barani Afrika katika nchi ya Tanzania.
Hawezi kwenda popote Moses Phiri, kwani anaipenda sana klabu ya Simba, kwani furaha na ndelemo katika kifua chake ni kuitumikia Simba.
Tumeizindua kombe hili jipya la African Football League, na kombe hili limezinduliwa katika taifa ambalo lilikuwa halipo kabisa kwenye ramani ya football barani Afrika.
Wale ambao wanaosema maneno mengi kwelikweli, kuna baadhi ya vilabu vimeshaanza kumshawishi Moses Phiri na kuzungumza na wakala wake Moses Phiri, huku akimsumbua katika mawasiliano ama simu, huku wakimpa ofa na kumwahidi mambo makubwa endapo akiondoka katika viunga hivyo vya wana Msimbazi.
Tunaishukuru sana Simba pamoja na mashabiki na wanachama kwa kushiriki michuano hii ya African Football League. Hii inaleta chachu kwa ubora wa washiriki barani Afrika.
Majibu kwa hivi sasa, Moses Phiri bado yeye ana mkataba na Wekundu wa Msimbazi, lakini hata mwenyewe Moses Phiri mwenyewe amekiri na kusema kwamba mimi bado nipo sana katika viunga vya wana Msimbazi.
Klabu ya Simba imepanda nafasi kutoka nafasi ya 7 mpaka nafasi ya 5, kwani wa kwanza katika nafasi hiyo kwa ubora barani Afrika ni Al Ahly, Wydad Casablanca, Mamelodi Sundowns pamoja na Esperance de Tunis.
Yote yanayoendelea na yote yanayosemwa hayo sio ya kweli, na wale yote wanaonihitaji mimi kwenye vilabu vyao waache mara moja, kwani bado nina mkataba na wana Msimbazi, Wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club.
Klabu ya Simba wao wameshika nafasi ya 5, huku nyuma yao wakiwa klabu ya Raja Casablanca kutoka pale nchini Morocco. Nafasi ya 7 imeshikiliwa na Belouizdad Kutoka pale nchini Algeria.
Wale ambao wanaonihitaji mimi basi wasubiri mpaka pale nitakapomaliza mkataba, na endapo nikihitaji kubaki katika viunga vya Msimbazi nitaendelea kubaki.
Simba hii ni kwa mara yao ya kwanza kutoka katika nafasi ya 7 kufika nafasi ya 5, nafasi mbili wameweza kuziruka, kwani sababu hii imesababishwa na ubora wa Simba kwa misimu hii minne mfululizo.
Furaha ninayo, imani ninayo, na wale wanaosema mimi sina furaha katika klabu ya Simba, hizo sio taarifa za kweli.
Huku rais wa shirikisho barani African Patrice Motsepe amemaliza kwa kusema kwamba tunashukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Dr.
Naipenda Simba na nitaendelea kuitumikia Simba, na hata kama nikipata nafasi basi nitafanya kila linalowezekana ili mashabiki wa Simba na wanachama wa Simba waendelee kuniamini.
Samia Suluhu Hassan, kwani serikali yake sikivu, kwani watendaji wake ni imara zaidi, wanafanya kazi kiweledi.
Nawashukuru sana viongozi wangu wekundu wa Msimbazi Simba, wanaendelea kunipigania usiku na mchana, kuniondoa katika mahaba ambayo wengi wao hawana katika klabu hiyo ya Simba.
Tumefurahishwa sana kwa mapokezi ya taifa la Tanzania, hususan.
Nawashukuru sana viongozi wa Simba huku wakiendelea kunisimamia usiku na mchana na kunipa pale ambapo kutapokuwa na changamoto yoyote. Viongozi wa Simba wapo bega kwa bega, ili mradi tu mambo yangu yaende sawa bin sawia. Yote na yote, wale wanaonihitaji mimi kwenye vilabu vyao, mimi na mkataba na Wekundu wa Msimbazi. Kwa hivi sasa sitazungumza na yoyote yule, bali mpaka pale nitakapomaliza mkataba. Na kama viongozi wa Simba bado wataendelea kunihitaji kwenye klabu yao ya Simba, basi mimi sina shaka, kwani klabu ya Simba ndiyo klabu bora barani Afrika. Tumeingia katika michuano ya African Football League. Kwa nini klabu zingine zisiwe napata kupata nafasi hizo? Unaweza ukajiuliza kwa nini klabu ya Simba ndiyo ambayo imeweza kupata nafasi hiyo. Siwezi kwenda klabu yoyote ile, bali nitaitumikia Simba, kwani Simba ndiyo klabu bora Afrika Mashariki na Kati. Kwenye bara la Afrika Mashariki na Kati kuna timu nyingi kweli kweli zinazofanya vizuri katika ligi zao, lakini hawakuweza kupata nafasi ya kushiriki michuano ya African Football League. Lakini klabu ya Simba ndiyo pekee ambayo wao, klabu ya Simba ndiyo klabu pekee ambao wao waliweza kupata nafasi ya kufuzu ama kushiriki michuano hiyo ya African Football League. Siwezi kwenda klabu yoyote ile ambayo haina future yoyote. Nitaitumikia Simba, nitaipigania Simba na nitaipenda Simba usiku na mchana, nitaipigania popote pale nilipo. Hayo ndiyo maneno ya kiungo mshambuliaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi Simba Sports Club Moses Phiri. Huku mtendaji mkuu wa klabu hiyo Iman Kajula akimaliza kuzungumza na Ink Media, kwa maana kwamba kwa wale wote wanaohitaji huduma ya Moses Phiri wafute mara moja, kwani Moses Phiri bado ana mkataba mnono na klabu ya Simba. Wewe ambaye unahitaji kumnunua Moses Phiri, basi nenda popote pale ulipo, nenda kamtafute Moses Phiri wako, ndiye uweze kumpa mkataba na ndiye ambaye atakayeweza kucheza katika klabu hiyo. Mkimtaka Moses Phiri basi muje na thamani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Moses Phiri thamani yake ni kubwa kwelikweli, na kama mnahitaji Moses Phiri katika klabu zenu, basi thamani yake ni sawa sawa na kujenga uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hayo ndiyo maneno ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo Iman Kajula. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mipaka Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Napatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile bila shaka tembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri mbalimbali za Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ ili kuwa kwanza kuweza kupata notification ama update mbalimbali zinazojiri katika mitandao yetu ya kijamii. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Chao. Hii ni Ink Media na hii ilikuwa ni Sports Update ya Ink Media.